Adnan. Swali la tano tukielekea ukingoni mwa kipindi Mwongozo Halisi wa Islam Ahmadiyya ni kwake Bashir Idi. Je, Mtume Muhammad, amani na baraka za Mungu ziwe juu yake, ni mtume wa mwisho au nabii unaendelea chini ya ufuasi wake kutokana na hadithi za Mtume Muhammad, amani na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe kwake? Tupe dalili mbili za hadithi pamoja na maelezo.
Asante sana ndugu mwelekezi. Baada ya kutoa aya za Qur'ani tukufu kuthibitisha dai hili kwamba utume bado unaendelea chini ya ufuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa nitatoa dalili ya hadithi ambazo zinasadikisha aya hizi zinazothibitisha uendelevu wa utume chini ya ufuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya kwanza inasema hapa ya kwamba wayuhrasu nabiyullahi Isa wa ashabuhu fayarghabu nabiyullahi Isa wa ashabuhu thumma yahbitu nabiyullahi Isa wa ashabuhu fayarghabu nabiyullahi Isa wa ashabuhu ila Allah. Sahih Muslim, Kitaabul Fitan, Baabu Dhikrid Dajjal. Yani tafsiri yake ndio hii: Masihi Maud atakapofika zama za Yajuj na Majuj, hapo Masihi nabii wa Mwenyezi Mungu na masahaba wake watazingirwa na maadui. Kisha Masihi nabii wa Mwenyezi Mungu na masahaba wake watamrejea Mwenyezi Mungu. Kisha Masihi nabii na Masihi nabii wa Mwenyezi Mungu na masahaba wake watashukia mahala maalum. Kisha Masihi nabii wa Mwenyezi Mungu na masahaba wake watamrejea Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu na maombi. Katika hadithi hii Masihi aliyeahidiwa alayhi salam ameitwa nabii wa Mwenyezi Mungu mara nne na wafuasi wake wameitwa maswahaba. Hadithi ya pili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema hivi kwamba an Ibn Abbasin qala lamma mata Ibrahim ibn Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala inna lahu murdiyan fil jannati walau asha lakana siddiqan nabiyya. Dhikru Ibn Majah, Kitaabul Janaaiz, babu ma jaa fi salati ala Ibrahim ala ibni Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa dhikru wafatih. Tafsiri yake ni hivi, imesimuliwa na Ibn Abbas radhiallahu anhu ya kwamba alipofariki Ibrahim mwanaye Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, alisalisha sala yake ya jeneza na akasema kuwa Ibrahim yuko na mwanamke mmoja peponi anayemnyonyesha, na kama angeishi angekuwa mtume mkweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa kauli hii baada ya miaka 5 kupita kwa kushuka kwa aya ya Khatamun Nabiyyin. Kama tafsiri ya khatam ingekuwa mwisho, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hangetamka maneno haya. Maelezo ya hadithi hii yanatolewa na Hadhrat Imam Al-Qari, Ali Al-Qari. Fala yunaqidhu qawluhu ta'ala khataman nabiyyin idha al-ma'na annahu la ya'ti nabiyyun ba'dahu yansukhu millatahu wa lam yakun min ummatihi. Yani kauli hii inathibitisha na haiwezi kuvunja kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya khatama nabiyyin. Kauli hii ya mteule huyu wa Mwenyezi Mungu haiwezi kuvunja maana ya kauli ya Mtume ya Mwenyezi Mungu ya khatama nabiyyin, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni khatama nabiyyin, yani ni mwisho wa mitume, kwa maana kwamba atakuwa ni mwisho wa mitume wa kuleta sheria, lakini yule ambaye anakuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya ufuasi kamili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyo havunji kauli ya khatama nabiyyin. Asante sana ndugu mwelekezi, na asante sana wasikilizaji wote na watazamaji.